Mpoki Buya Kamina Mwandagasi,
Naam, Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
unaendeleaje?
Tupo huku sisi Mwakilembe kama tupo, lakini tulikuwepo huko tokako. Wanasema ni amani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna.
Na nimejaribu kumfuatilia ndugu yetu Malihoja katika kile alichokielezea, maana Malihoja yule ni pro western.
Malihoja ni pro western, lakini sio tu pro western.
Ehe.
Malihoja ni mtu ambaye anawapenda wa magharibi, ila anaamini ya kwamba yani atakuwa na shida na wewe ambaye unaona kila wanachofanya wa magharibi ni uongo.
Mhm. Ehe.
Yani kila wanachofanya wa magharibi wewe unasema ni uongo, hapana, sio kweli. Yeye ndo ana shida na hapo,
Eh.
lakini sio kwamba Malihoja anaunga mkono kila ambacho wa magharibi wanakifanya.
Mm. Ehe.
Hapana, kuna vingi tu Malihoja anapinga sana vya magharibi. Kwa mfano, Malihoja haupendi utawala wa huu sasa hivi wa Marekani huu wa Joe Biden huu, haupendi hata kidogo.
Mm. Eh. Mhm. Mhm.
Yaani haupendi kwa sababu gani?
Eh.
Huu utawala umeacha misingi,
Okay.
umeacha misingi yake, umehama.
Mm.
Huu utawala kuna sehemu umefeli, sehemu nyingi sana umefeli, umekwama.
Mhm.
Kwa maana naamini kwamba ingekuwa ni Donald Trump ndio yuko madarakani, na sio kwamba Malihoja anapenda vitu ambavyo vinaendelea Ukraine, watu hawamuelewagi tu, wala naye hapendi, ila anayaona mapungufu mengi sana katika serikali ya Marekani ndani ya Ukraine.
Mhm. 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 Mhm.
Anayaona mapungufu mengi sana katika serikali ya Marekani Mashariki ya Kati.
Mhm.
Anaona mapungufu mengi sana katika serikali ya Marekani ndani ya Marekani, ambapo anaamini ya kwamba ingekuwa ni Donald Trump mambo yasingekuwa ya hovyo kama yalivyo sasa hivi.
Eh. Kweli.
Kwa Malihoja pia, yeye mwenyewe pia Malihoja anakubali kabisa Urusi yuko moja mbili, anakubali, anamuelewa Urusi vizuri sana.
Mm.
Soma muelewi, amemsoma sana. Mimi nimemfahamu Malihoja muda mrefu kidogo.
Mhm.
Na kumbuka ana kitabu moja, ana kitabu, aliandika kitabu kuhusu Trump na hatima ya Marekani na hatima ya dunia.
Mm. Sawa.
Sasa hoja kubwa, tuone hoja kubwa Mwakilembe.
Twende kwenye hoja kubwa.
Twende na kusikiliza hapo.
Katika ile aliloliongea ndugu Malihoja, lakini pia tutabalance pia na ndugu yetu mwingine, kwa sababu Malihoja yeye ni pro western, alafu kuna ndugu yetu mwingine yeye ni pro Russian. Sasa Malihoja amesema kuwa kataa ukubali Urusi ni ya pili kijeshi. Ndicho alichokiongea bwana Malihoja, na ndio maana amesema karata iliyobaki ya Vladimir Putin katika hivi vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine ni hizo ballistic missiles na nuclear, lakini silaha zingine zote alishazitumia. Sasa hebu tupe kwa kifupi tuone kwanza alichokiongea Malihoja kuhusiana na hili. Je, ukweli wake ukoje? Kwa sababu sisi ni watu tunapenda kubalance story, yani sio tu simame tu upande mmoja. Sasa ukweli wa hili uko namna gani?
Malihoja nakwambia kwamba Urusi inatazamwa katika sura isiyo yake kijeshi na kiteknolojia.
Sawa.
Baada ya mimi kumuuliza swali kwamba kuna meli vita za Urusi zimeendelea kuzamishwa, yaani kwamba kwa nini sasa hivi Ukraine anakuwa yani anazamisha tu meli za Urusi, kwamba ni Urusi amekwama, ni mifumo ni nini, yani kwamba yani unajua kuzamisha meli za Urusi sio jambo dogo,
Ehe. Ndio.
sio jambo dogo. Tena meli vita kuzamisha zikazama kabisa ni jambo, ni hasara kubwa sana.
Eh.
Zile meli vita ni milioni 80, milioni 100, milioni 200 dola za Kimarekani.
Mhm.
Sasa unazamisha meli ambayo mtu katumia kuitengeneza miaka 4, miaka 5, miaka 6, unaizamisha, sio jambo dogo Mwakilembe.
Mm.
Sasa nikamuuliza Malihoja kwamba tatizo ni nini, kwamba nini kinatokea mpaka meli vita mwaka huu peke yake zimefika kama 4 hivi zimezamishwa zote.
Aha.
Maana yake ni nini? Kwa sababu ukanda wa Bahari Nyeusi naamini ya kwamba ule ukanda uko chini ya nani?
Eh.
Uko chini ya Urusi, ndio mdhibiti mkubwa, ndio anamiliki anga.
Ndio.
Sasa inakuwaje? Sasa amejibu Malioja hapa kwa kirefu kidogo. Amesema Russia ama Urusi inatazamwa katika sura isiyo yake kijeshi na kiteknolojia, yaani katika sura ambayo sio yake.
Ndio.
Anamaanisha kwamba kuna watu ambao mnaona kwamba Urusi kama ni yani Urusi kwamba wako mbali sana, wako mbali sana. Sasa nyie mnatazama Urusi katika sura ambayo sio yake, kumbe kuna sura yake sasa Urusi ambayo tunataka tuitazame zaidi. Russia ni second super lower.
Okay.
Yani second super lower.
Unamaanisha nini?
Ni moja ya kauli ambayo second super lower, kwamba Urusi ni taifa la pili kwa ubora kijeshi duniani. Lakini sio, yani sio, lakini pia Urusi hiyo inaachwa mbali sana. Inaachwa mbali sana na Marekani. Mbali sana inaachwa na Marekani. Ndio hiyo second super lower. Kwa hiyo wewe ni wa pili ndio, lakini yule wa kwanza amekuacha mbali sana. Maana ni kwamba ni kama ile darasani kuna mwanafunzi amepata 90, alafu anayemfuata huyo mwanafunzi amepata 30. Maana ni kwamba na huyo aliyepata 30 ndo wa pili sasa. Maana ni kwamba yule wa kwanza hauwezi mfananisha hata kidogo na huyu wa ngapi?
Wa pili.
Wa pili. Lakini yule wa kwanza pia vile vile yule wa kwanza ambaye ana 90, wa pili na 30. Maana yule wa kwanza tunasema he is the best among the losers. Kama Marekani ni bora. Yaani ni mwelevu katika kundi la wajinga. Yaani Marekani yuko vizuri ndio, yuko mbali sana sana sana. Lakini unaomfuata hapo chini Mwakilembe ni wahovyo wahovyo, yani wana chochote. Sasa Marekani anakuwa ni bora katika kundi la wajinga.
Kwa tuseme Marekani ni chongo anayeongoza vipofu.
Yaani hizo Mwakilembe. Marekani ni simba, ni kundi la kondoo. Kundi la kondoo ambalo lina kundi la simba ambalo linaongozwa na kondoo.
Okay.
Sasa tuendelee Mwakilembe. Sasa Russia walichojaliwa ni kuwekeza kwenye nyuklia na vifaru, na wamejaliwa ujasiri wa kuvimbiana na yoyote kama ilivyo kwa North Korea. Yaani huo ni ujasiri pia huo. Kwa maana sasa unajua, yaani huo ujasiri ambao wengi hawana. Ana ujasiri Marekani, Urusi wa kuvimbiana na yoyote. Na Mwakilembe ndugu yetu Malioja afahamu kwamba pia kuwa na ujasiri huo sio kidogo.
Yeah, kabisa.
Yaani wewe huna, yaani wewe unashindana na mtu ambaye ana GDP trilioni karibia 30 huko.
Na umevimba naye.
Alafu wewe una GDP yako wewe ni trilioni 1 point.
Na umekomaa naye.
Na umekomaa naye kidete. Yaani umekomaa naye, yaani umekomaa naye mwanzo mwenga. Unajua, yaani umekomaa naye, yaani umemganda mbaya. Huo ni ujasiri ambao Malioja anasema Urusi anao. Amemfananisha Urusi kama na Korea Kaskazini. Kwamba Korea wamejaliwa madude makubwa yasema nao mtaa wa pili. Lakini ni Marekani yuko mbali sana. Lakini huo ujasiri pia mara sio wote Mwakilembe na ujasiri. Kwa hiyo Urusi anatakiwa apongezwe sana hapa. Malioja anaendelea. Sasa hizo drones zinazoisumbua Russia zinaitwa Magura F5 au Magura V5. Kwa unaweza ukaingia mtandaoni hapo, ndugu unayetusikiliza, ukaandika Magura V5 upate sifa zake. Anasema drones zinazoisumbua Urusi zinaitwa Magura V5. Zinatengenezwa na Ukraine wenyewe, na hii ni baada ya kuona marafiki zao wa magharibi wana sita sita kuwapa silaha za masafa marefu wa Ukraine. Kwa hiyo Ukraine wakaona basi acha tupambane sisi wenyewe, kwa sababu hawa wana sita sita. Kwa hiyo Ukraine, mwaka jana nilikwambia, tulizungumza mwaka jana kwamba Ukraine ameajiri vijana wengi sana ambao wako busy kutengeneza Drones zile zipo zile drones ndogo ndogo, yaani drones vidogo unaweza kuhisi ni ndege, kumbe ni drones na kulipukia hapo hapo. Kwamba ameajiri vijana wako busy wanaunda drones mbalimbali.
Ndio.
Creativity na ubunifu katika vita ndio silaha nyingi hubuniwa na zingine huongezewa ubunifu katika vita, Mwakilembe.
Ni kweli.
Kwa hiyo kinachomsumbua Vladimir Putin ni kwamba ni zile drones ambazo Ukraine ametengeneza mwenyewe alimaarufu kama Magura V5. Baada ya kuona wa magharibi wanasuasua, wanakaa vikao vingi kama wachawi, tunapeleka hatupeleki, mimi sipeleki, mimi napeleka, tukipeleka tunamchokoza Urusi, Urusi atakasirika, anakasirika sasa, kwani hajakasirika bado? Sasa Urusi atakasirika mara mbili, Mwakilembe.
Alishakasirika tayari.
Sasa hawezi kasirika mara mbili, hao atakasirika. Sasa Malihoja anaendelea. Wakati kombora la masafa marefu zaidi kupewa Ukraine linaenda umbali wa kilomita 350. Kombora la masafa marefu zaidi ambayo alipewa Ukraine linaenda umbali wa kilomita 350. Lakini Magura V5 inayomsumbua Urusi na kuzamisha meli za Urusi katika ukanda wa Bahari Nyekundu ina uwezo wa kwenda kilomita 800.
Du. Ambayo wameitengeneza wenyewe.
Wenyewe wa Ukraine, wenyewe.
Na tukiongea hivi mtu mwingine anaweza asiamini, ni kama pale Gaza. Gaza tunaona Myahudi anasumbuliwa na wazee wa Gaza kwa silaha wanazoziunda wao wenyewe. Wana develop wenyewe.
Sio za kupewa.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo sasa na huko Ukraine.
Sasa wameingia mzigoni. Wameingia mzigoni kwa sababu sasa si mmeamua liendelee. Asi mmesema liendelee, basi acha liendelee. Kwa hiyo sasa Mwakilembe, huo ni uchambuzi ambao ameutoa ndugu yetu Malihoja. Na anaendelea tena. Kwa hiyo tunaenda kwenye sehemu ya pili sasa ya uchambuzi wake tena Mwakilembe. Uko sawa hapo?
Mimi niko sawa.
Uko tayari? Basi tunaendelea na uchambuzi wa pili. Sasa Mwakilembe,